Kumsogeza katika kweli, hata kama alikuwa na misimamo isiyokuwa sawa na wewe, maanake kupitia kumsogelea hapo ni moja ya kumgeuza, ni moja ya kumrudisha kwenye msalaba, ni moja ya kumrudisha kwenye imani yako. Matokeo yake tumekuwa tukishambulia katika watu wanaolia. Nimzungumzie mtu mmoja hapa, anaitwa mpiganaji mmoja wa Injili katika nchi ya Tanzania. Ameitwa kwa wito wake. Mimi namuita tu ni mpiganaji katika Kristo. Mimi ninampenda huyu jamaa, ana misimamo yake ya tofauti, ambaye huyu jamaa ni Mwakipesile, ni mchungaji Mwakipesile. Amefiwa na mtoto wake, yuko pale Mbeya. Sijawahi kumwongelea huyu ndugu, lakini namfahamu huyu mchungaji, yuko Tanzania hapa. Ni mtumishi ambaye Mungu amemwita katika wito wa tofauti sana. Ukimwangalia hivi na kumsikiliza, kana kwamba analeta ukakasi kwenye masikio ya watu, kana kwamba yuko kinyume na Biblia. Na ulimwengu unaposhindwa kuendana nao unavyotaka, lazima ukutazame kama wewe ni mhalifu. Na kutokana na misimamo ya huyu jamaa, huyu askari ambaye anapigana kumtangaza Kristo, jamii inayomzunguka, dunia inavyotaka kupelekwa katika ulimwengu wa giza, imemtazama kama mhalifu. Na hata kanisa pia nalo limemtazama kama mhalifu. Na hata kanisa pia, nazungumza, nalo limemtazama kama mhalifu. Kanisa limemtazama kama mhalifu. Badala ya wale wachungaji wanaosema ni wachungaji kwamba wanaona yuko kinyume Mwakipesile, na wanajua ni Mkristo, anaihubiri kweli, anahubiri injili ya Yesu, anasimamia kutafuta utakatifu. Sasa huyu Mkristo, huyu mchungaji anasema ni mchungaji, wachungaji wengi kutoka sehemu mbalimbali wamemtafsiri Mwakipesile kama mhalifu. Ni kwa sababu gani? Amekuwa tofauti na mfumo wao wanavyohubiri na tofauti na wao wanavyoongelea. Sasa kwa sababu wao wameona kwamba wako tofauti, wako tofauti na yeye, badala ya kutafuta upendo wa kutafuta sasa kama Mwakipesile yuko kinyume na Biblia, kinyume na Tanzania, kinyume na watumishi wengine. Sasa badala ya hawa wanaosema wako sahihi katika wito, waonyeshe upendo kama Yesu alipoona sisi tumepotoka, hakutuacha peke yetu. Alikuja akatafuta mbinu ya tofauti. Hakutushambulia, hakutuaibisha, hatukupambana naye. Alikuja akafa, akatafuta upendo wa kuturudisha. Matokeo yake wachungaji wameanza kumshambulia Mwakipesile, ya kwamba yuko kinyume huyu jamaa, ya kwamba huyu afungwe. Na watu kutokana na maneno hayo, kwa sababu ushirikina ni ule ambao unaanza ndani ya nafsi ya mtu. Unajua ushirikina sio mpaka pesa. Ushirikina unaanza mtu akianza tu kusema maneno kinyume anayokutakia ubaya, tayari ni ushirikina. Kwa hiyo wachungaji wengi wamegeuka washirikina kwa Mwakipesile na ule ushirikina, kwa sababu wengi wametamka hivyo. Matokeo yake ushirikina huo umekuwa na nguvu na umefanikiwa kufanya kazi kwa Mwakipesile, na matokeo yake Mwakipesile amepata matatizo na amefungwa katika gereza. Na ninataka nikwambie hawa wachungaji wengine wamefurahi. Hakuna mtu aliyetumia andiko hili, neno linalosema lieni na wanaolia. Maaskofu Wachungaji, wainjilisti, waimbaji. Mwakipesile amepiga kelele, jamani, niko na kesi, niko na hivi. Hakuna aliyejitokeza kusema jamani, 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 huyu ni mpendwa. Na watu wenye nafasi kubwa, wachungaji wenye nafasi kubwa, wamenyamaza kimya. Wengine wanaogopa kwamba wakishirikiana naye, wakiongea kuhusu yeye, wakimtetea, wakimkumbatia, na watajikuta na wao wanaonekana ni wahalifu. Lakini Biblia inasema tukiona mtu yuko kinyume na vile tunavyoamini sisi, hatuhitaji kumtenga, tunahitaji kulia na yeye. Tunapoona kwamba anaelekea kwenye mabaya vile tunavyoona sisi, kwa uelewa wetu, kwa ufahamu wetu, tunapaswa kulia pamoja naye, kumwombea, kumfariji. Na matokeo yake tumeshindwa kumfariji Mwakipesile, tumeendelea kumgongemelea nyundo, kesi imeunguruma, hakuna mchungaji alienda kumkumbatia, kesi imeunguruma, hakuna mtu ambaye amejitokeza kulia, kusema kwa ajili yake, na matokeo yake amekwenda na sasa amefungwa, yuko mle ndani mchungaji Mwakipesile, na inasemekana ni miaka 3. Siwezi kusema kwamba serikali nizungumzie katika upande huo, lakini nazungumzia kwa hawa Wakristo ambao wanafurahi kwa kufungwa kwa mchungaji Mwakipesile. Maana kama unafurahia kwa kufungwa mchungaji Mwakipesile, maana yake wewe uko kinyume na Biblia. Hata kama umeona anahubiri kinyume na wewe, ulipaswa wewe kulia pamoja naye, sio kufurahia kwamba Mwakipesile tayari amenyamazishwa, bora afungwe. Kuna wengine wamesimama, nimefurahi kuona Mwakipesile amefungwa, nimefurahi kuona amewekwa ndani. Ukiona rafiki yako amenyolewa, na wewe andaa maji, weka kwenye kichwa chako. Kuna saa inakuja wachungaji watakaoisimamia kweli watauawa, na watauawa kupitia mahakama za kiserikali. Moja ya jambo ambalo nataka kuwakumbusha Wakristo katika ulimwengu huu, unapoona Mkristo yeyote, sizungumzia habari ya udini, unapomuona iwe Muislamu anayesimama kwenye kweli, iwe Muislamu, iwe mtu yeyote mpagani kwenye kweli, iwe mwanasiasa anasimama kwenye kweli, iwe mtu yeyote asiyekuwa na imani awe na imani, akisimama kwenye kweli, akianza kupitia dhoruba na maumivu, nenda kamfariji, lia pamoja naye, usimshambulie, usianze kufurahia mapito yake, usianze kufurahia kilio chake. Wakati alisimama katika kweli, alielezea habari ya ukweli. Mwakipesile, sehemu ambapo amezungumzia sana sana ni kuhusiana tu na kesi ya mwanae. Mwanae. Sasa jambo ambalo linaumiza, kuna mambo ukiyatamka katika ulimwengu huu kwamba nimeuliwa, ameuliwa mwanangu, unakuja kukamatwa na ile kesi inaanza kusikilizwa, vyombo vya habari vyote vitaandika. Lakini hili swala la kesi la Mwakipesile, toka alipozungumza kwa kinywa chake kwenye mitandao ya kijamii, hakuna peji, hakuna gazeti, hakuna vyombo vyote vya mitandao ya kijamii vikubwa, TV, aliyethubutu kuandika maneno ya Mwakipesile. Lakini utashangaa wanaandika vitu vya udaku, Wanaandika vitu vya mapenzi, wanaandika vitu fulani, lakini kwenye kesi kubwa kama hiyo ya kushangaza kwamba yani kile kitendo cha kusema nimeuliwa, anazungumza mbele ya kamera, ina maana ingekuwa mtu mwingine wangeandika watu wote kwa namna Mwakipesile alivyofanyaje, alivyokuwa anaelezea. Sasa hapa ndio maana hapo kuna jambo unajiuliza, kwa nini vyombo vya habari havikwenda kuandika hizi habari za huyu ndugu ambaye analia hadharani, analia hadharani na hasaidiwi. Sasa hapo ndipo unakuja kugundua kuna kakitu kapo huko nyuma. Kuna kakitu kapo huko nyuma. Kwa sababu tunaona kuna watu wanafanya vitu huko vya kuhalifu nchi, ukinena maneno kule umejificha kule nyuma. Lakini ukinaswa kidogo tunashangaa tukio linasambaa sana. Na ni mtu wa kawaida. Sasa sembuse huyu mtumishi ambaye amezungumza ameuliwa mtoto wake. Sasa kwa sababu ameuliwa mtoto wake, alikuwa anazungumza anahitaji msaada wa kesi hiyo iendelee. Amezungumza hivyo. Sasa kama amezungumza hivyo, sikuona vyombo vya habari kushadadia sana hilo tukio. Kwa nini amesema hivyo? Yaani ili kusudi watu wajaribu yani jamii iweze kulielewa, jamani huyu mtu analalamika. Lakini sikuona vyombo vya habari vimeenda kulitangaza ama kulizungumzia. Lakini lilikuwa hadharani. Sasa hapa ndipo unakuja kugundua kuna jambo lipo kwa ndani. Na matokeo yake amewekwa ndani. Sasa sitaki kuzungumzia swala la kesi yake liliamuliwa vipi, ila tunachotaka kuzungumzia, watumishi wa Mungu wa Kristo wa kweli, tujifunze kulia na wanaolia. Tusifurahie huyu Mwakipesile kufungwa leo. Sizungumzii kwamba serikali labda nifundishe mahakama ilivyotoa hiyo adhabu. Ninachokizungumzia, Wakristo tujifunze, tusianze kufurahia mtu amewekwa ndani na ameacha mke na watoto. Haijalishi yuko kinyume, anachokihubiri kiko kinyume na wewe, lakini unapoona amewekwa ndani kama hivyo, amepata matatizo kama hayo, tusifurahie, tulie na wanaolia. Leo huyu mama aliyebaki, mke wa askofu, mke wa Mwakipesile huyo mama leo analia tu na watu wawili watatu wanaozungumza naye, na wengine wanafurahia namna ambavyo anavyoteseka. Hata kama anahubiri kinyume, nyinyi wa Kristo tujifunze kumwombea mtu, kumfariji mtu, lakini tusifurahie Mwakipesile kuwekwa ndani. Tusifurahie. Kuna watu wamefurahia, kuna wachungaji wamefurahia, kuna wengi wameshangilia, kuna wengine wamefanya sherehe. Kwa hiyo tulie na wanaolia. Tukiona watu wanapita matatizo, tulie na wanaolia. Hilo ndio jambo nitaka nilizungumzie kwa wachungaji wanaofurahia, watumishi wanaofurahia, watu mbalimbali wanaofurahia kuwekwa ndani kwa mchungaji Mwakipesile. Usifurahie, huo sio Ukristo na huo sio udini, huo sio wewe. Kama ni Muislamu usifurahie. Hebu elewa mambo ya utakatifu Mungu naye anataka. Ukiona mtu yeyote anapita kwenye shida, iwe Muislamu, iwe mtu yeyote, usifurahie mtu anayepita kwenye matatizo. Usifurahie mtu yeyote anayepita kwenye matatizo. Kama Mwakipesile alipita kwenye matatizo hapa, kuna watu wanashangilia. Jamani wa Kristo, tusifurahie. Angalieni huyu mama anavyolia sasa hivi. Ameachwa mke, mtoto wake aliuawa, hatujui, mimi sijui aliuawa uawa vipi, sijui, lakini analia. Sasa kama mnafahamu ni Mkristo, haijalishi anahubiri kinyume, kwa nini mnafurahia huyo mama kuteseka anavyoteseka? Mtamdhihirishaje yule Yesu ambaye mnamtaka amhubiri kama nyinyi yani mnaanza kusema bora amekamatwa mume wako? Utamuonyeshaje Kristo wako wa kweli huyo mtu kama unafurahia yeye mume wake kukamatwa? Manake huo ndio muda sasa ambapo wakupitia wa sisi wa Kristo ambao tunasema ni Wakristo wa kweli, kwamba wao wanahubiri kinyume.
Mwakipesile alikuwa anahubiri kinyume na mke wake alikuwa anahubiri kinyume na hilo kanisa lilikuwa kinyume na Ukristo, kinyume na Biblia. Sasa ndio muda wa kudhihirisha sasa kwenye matatizo aliyopata sasa, kwa sababu sasa si yuko kwenye matatizo, ndio muda sasa twende tuonyeshe upendo ili yeye mwenyewe aelewe, kumbe ina maana Kristo kumbe yuko hivi. Hata kama wale ambao sasa mlikuwa mnashutumiwa na Mwakipesile, mtumie advantage hiyo sasa ya kumuonyesha upendo ili yeye mwenyewe ajirudi sasa kwamba ni hivi tu, wajitokeza sasa wachungaji wamuombee hata rufaa atoke ndani. Unafikiri serikali haiwezi kukubali kumtoa Mwakipesile ndani? Itakubali kama wachungaji watasimama kuiambia serikali itoke ndani. Lakini kwa sababu wachungaji mmefurahia, wachungaji wamefurahia kwa Mwakipesile kufungwa, ndio maana wapo wamenyamaza tu. Lakini wanao uwezo wa kusema huyu ni mchungaji kama ili arejee, kwamba amepotoka kwa namna ambavyo wanavyosema kwamba tungeonyesha sasa ule upendo. Maana yake ni kwamba tungeenda kusema tunaomba serikali na mahakama imhurumie Mwakipesile atoke nje. Maanake hapa sasa Wakristo ama wachungaji wanaosema Mwakipesile anahubiri kinyume, kama tungelijua maana ya kulia na wanaolia, tungesimama na kusema serikali na mahakama, mhurumieni Mwakipesile, muondoeni gerezani, arejee kwenye familia yake, arejee kwenye injili yake. Sasa ina maana wachungaji mngetumia nafasi hii kama kweli mnaelewa namna ya upendo wa Kristo, kwamba ni kweli sasa alikuwa anahubiri kinyume, ni kweli kama mnavyosema nini. Sasa twende sasa tuonyeshe upendo, ili sasa akishatoka huenda akaelewa mnachotaka nyinyi kukisema. Lakini hata hapo sasa mmeanza kutengeneza sasa kusema bola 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 bola. Sasa yupi Mungu wenu wa kweli anayeshangilia mtu akiwa kwenye matatizo, hata kama alikuwa anahubiri kinyume? Kwa hiyo hilo ndo jambo langu ninaloona, tujifunze kulia na wanaolia, tuondoe chuki. Hata kama ni maadui, unaona huyu ni adui, ukiona amepita ameenda kinyume, amepata matatizo. Na watu wengi wanajuaga mimi Mwamposa ni adui yangu. Sio adui yangu, Jodevi sio adui yangu. Ni adui wa shetani aliye ndani ya Mwamposa, ni adui aliye shetani ndani ya Jodevi, ni adui aliye ndani ya Suguye, ni adui aliye ndani ya Bushiri, ni adui aliye ndani ya watu wa Mungu walioumbwa na Mungu, shetani ameingia ndani yao. Mimi ndio adui na shetani, sina uadui na manabii hao. Kwa hiyo hata Mwamposa akipata matatizo, mimi nitalia naye, nitalia naye, ila itaelezea makosa ambayo yanatendeka kwa imani anayoifanya. Lakini akipata matatizo nitamwombea, sitafurahia. Na hata alipopata matatizo yale sikufurahia. Hapana matatizo ya kuwa, sikufurahia Mwamposa. Sio adui yangu, mimi ni adui wa shetani aliye ndani yake. Biblia inasema tafuteni amani na watu wote, muwe na amani na watu wote. Sasa sinielewe vibaya kwamba mimi ni adui wa Jodevi, ni adui ya nani? No, mimi ni adui wa mtu ambaye ndani yake, yani ni adui wa yule aliye ndani ya mtu. Unaweza usinielewe hapo anamaanisha nini. Nitakumlikia kweli. Wakristo turejee katika kweli. Tusianze kushadidia, tusianze kufurahia wachungaji wanavyowekwa ndani, tusianze kufurahia watu wanapopata matatizo. Huo sio Ukristo, huo sio ucha Mungu, huo sio utumishi wa kweli. Niwatakie tu neema, niwatakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kinachotakiwa tuendelee kumwombea Mwakipesile, tuendelee kumwombea. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Hata kama tunaona yeye amekengeuka, wewe unaona amekengeuka, yuko kinyume, tuendelee kumwombea, sio kufurahia.
Wanadhania ukishangilia hivyo ndio itamkomoa. Akomolewi mtu na atatoka, atatoka. Kwani miaka 3 ni nini? Atatoka. Sasa akitoka utakuwa umepata faida gani? Hata kama kikao mwakafia jela ndani, sasa kutakupa faida gani wewe? Huo ndio Ukristo. Ukristo ni ule wa kumhurumia mtu asiyestahili kuhurumiwa. Yesu alihurumia watu ambao wasiostahili kuhurumiwa. Alitetea watu wasiostahili kutetewa. Sasa lazima tujifunze katika hilo. Sasa tusishambulie na kuanza kusema Jode nani Mwakipesile afungwe hata miaka 20. Kuna wachungaji wa ajabu wametoa kauli za ajabu. Huoni hao watoto wake? Huoni huyo mke wake anayelia na watu wanafurahia kumwona yule mama anavyolia? Nikutakie neema, nikutakie baraka. Tujifunze kulia na wanaolia. Asante sana.